Ya maombolezo na isije ikashuka
Amina.
na isije ikatimia siku ambayo ilitimia kwa Esau, sababu ya njaa, sababu ya kifo, sababu ya ndengu ambazo yeye mwenyewe alikuwa maarufu kwa nyama kuliko dengu. Lakini ukweli ni hangeweza ni kukula nyama ikiwa bichi. Kuna watu ambao wako na uwezo wa kukusaidia. Kuna watu ambao Bwana amewaweka in that position, wako na kile ambacho unakihitaji, lakini kile ambacho wanakufanya ni kukutolea masharti kabla ya kukupa. Muthenya wa kuhoteka ndukanakie. Muthenya wa mukimo ng'aragu ya kĩmito gĩkĩ gĩkime. Muthenya wa ng'aragu ĩno yatũmire Esau aciarĩtwo irigithathi, aciarĩtwo mũtongoria, aciarĩtwo na kĩrathimo gĩa ithe na agetĩkĩrĩka. Gũgĩkĩa mũthenya wa kũhoteka. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kũhoteka, mũthenya wa gũcenjania ũhonokio waku, mũthenya wa kwĩyaragania nĩgetha wone wĩra. Ngai witũ arotũra ũnyitĩrĩire ndũkanakinye.
Amen. Hallelujah.
Reka yanda babu. Maandiko inasema alikuwa amewezwa, lakini kwamba hata kama alikuwa amewezwa, kuna Mungu ambaye alikuwa mbinguni, alikuwa anajua moyo wake zaidi ya vile ambavyo tunaujua. Na kuomba dada uliye hapa, usije ukaamka siku moja na kujitayarisha na kwenda kwenye room na mwanaume sababu ni manager, ndiposa akupe possession mahali fulani katika kazi. Natangaza siku hii, kabla ya kufika kwake, kabla ya kutimia kwake, naomba Bwana akakuepushe, maana chote kile ambacho kinatafutwa na mwili huu kinadumishwa na mwili, lakini kile ambacho kinapatikana katika roho, Bwana anakidumisha katika roho.
Amina. Hallelujah.
Kuna watu wengi siku ya leo wamesimama mahali ambapo Esau alikuwa amefika. Ndiyo, pande hii kuna chakula na kihitaji, pande hii nahitaji kazi, lakini qualification ambazo niko nazo, huyu mwanaume nimempa makaratasi yote, lakini ananiambia ya kwamba ni lazima tulale pamoja. Mimi nimeolewa, niko na watoto wangu, niko na mume wangu. Na kuambia siku ya leo, simama na wokovu wako, naye Bwana ataingilia mahitaji yako. Siku ya kushindwa naomba isije ikatimia katika jina la Yesu Kristo. Unawezekana kuwa hapa, kuna wakati wanaume walikupenda sana sababu ulikuwa mweupe, ulikuwa na sura mzuri, walikutumia vibaya. Natangaza siku ya leo, sababu ulitumika, enda utubu mbele za Bwana, akulete katika wokovu wake, akulete katika njia zake. Natangaza ya kwamba muthenya wa ng'aragu yake mito Ngai ndakareka ũkinye kũrĩ ithuĩ.
Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Muthenya ũrĩa mũthuri oyaga tũkuo ũgatũigĩrĩra karatathi ũgathiĩ gũtũra gwa cũcũ ũtigĩte ciana ciaku ikĩgiĩka. Ngai ndũkanetĩkĩre mũthenya ũyũ wa ng'aragu ya mũkimo wa ndengũ ũkĩe kũrĩ mũthuri wĩ haha. Mũthenya ũyũ ndũkanakĩe kũrĩ mũtumia wĩ haha, ndũkanakĩe kũrĩ ciana citũ, ndũkanakĩe kũrĩ bamĩrĩ, ndũkanakĩe kũrĩ kanitha ũyũ. Ngai ndakareka mũthenya wa mũkimo, na nĩtũĩ kũrĩa nyama ciumaga ũkĩe. May the good God give us power, nguvu ya kungojea, nguvu ya subira katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba Yakobo akakipika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nie. Kanetekere kule irio ndune.
In the mighty name of Jesus. Usikubali kula chakula. Amemuomba tu kwa roho safi kama ndugu watoka nitoke. Na nataka ushike sana. Walipozaliwa huyu Yakobo alishika mguu wa ndugu yake. Kwa hivyo kama alikuwa anataka kumuovertake akiwa kwenye tumbo, hakuna siku angekubali kumupe chakula bure. Spirit of competition ni spirit mbaya sana, ni roho mbaya sana. Ile roho unaona mtu fulani ameshuka, unakimbia kushukwa, hujui anafanya kazi wapi. Ukiniona na gari, kesho unataka ukue na gari, hujui nilianzia wapi. Ndugu yangu, spirit of competition itakufanya mpaka kumuua ndugu yako. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Akamuomba na kuomba, unipe chakula hicho chekundu nile. Lakini ndugu yake sababu alikuwa na hidden agenda. Hebu sikia venye alimjibu. Akamwambia ya kwamba sawa, akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula cha dengu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo nalimwita jina lake Edomu. Neno hili kuzimia ndiyo nataka kutangaza siku ya leo.
Uh-huh.
Usikubali kuzimia.
Amen.
Shikilia, endelea kusonga mbele. Unajua ni kwa nini unatumia ndugu yako pesa anatumia yote? Unamtumia dadako pesa akununulie shamba anakula yote. Unajua ni kwa nini? Sababu ile roho ya Yakobo bado iko ndani ya watu. Hautaki kuona ndugu yako ameendelea na mlizaliwa pamoja. Dadako anakuachia watoto aende ng'ambo. Kila mwezi anakutumia pesa. Anakuambia pesa hii lisha watoto wangu, pesa hii wanunulie nguo. Na katika zile pesa bado kuna zako ambazo umepewa. Lakini hauwezi ukaridhika. Unaenda kwa duka ya manguo. Isaac Njau, God bless you. Na hii ni mapepo. Unaenda kwa duka ya manguo Isli, unapima watoto manguo, unawapiga picha, unatumia mama yao, anaona ya kwamba dadangu, kwamba mama yangu, ya kwamba ndugu yangu anaangalia watoto wangu vizuri, anawalea vizuri, lakini manguo zinaachwa kwenye duka. Watoto wanaishi kuvaa matambara, mama yao aliingia ndege. Wengine wanapitana na kifo. Watoto wao wasome, watoto wao wakae maisha mazuri. Wapendwa, nataka nikutangazie siku ya leo, usikubali Yakobo, usikubali Yakobo pamoja na mama yake wakatishe maisha yako na mahali ambapo unaelekea.
Amen.
Na nilikuambia competition ilianzia kwa familia. Spirit of competition. Maana ukisoma vizuri utapata Esau babake Isaka akamuita ndiposa ambariki. Na ndiposa ukiongea ni vizuri unajipindua na unatoka nje, unafungua mlango, unaangalia ni nani anasikiza ile maneno ambayo mnazungumza, mpaka na mke wako. Utashangaa sana mmepanga kununua ploti, mtaishi miaka 20 bila kununua, sababu kuna mtu aliyesikia mkiongea na yeye akajua ya kwamba nimekimbia kuweza ni kufunga mambo ambayo mnayafanya. Biblia inasema wakati ambapo Isaka alimuita Esau akamwambia, nenda ukawinde mnyama uniletee nikule, alafu nikubariki. Macho yake yalikuwa ameshapofuka, lakini alikuwa anajua kijana yake, sababu alikuwa na manyoya, alikuwa na manyoya kwenye mikono yake na kwenye mwili wake. Hata akizaliwa, maandiko inasema akazaliwa akiwa na manyoya. Soma pale tumeanzia, alitangulia akiwa na manyoya. Enemy of your destiny, enemy of your progress. Anajua kila juhudi, anajua vile ambavyo unakaa, anaimitate mpaka vile unaongea, ndiposa akibishane na baraka yako siku ya leo, siku ya njaa, naomba isije ikatimia.
Amen.
Maandiko inasema Rebeka aliposikia, alisikiza mzee akiongea, akamwambia kijana yake, nenda ukaniwindie uniletee nyama nile nikubariki.
Jana alipokwenda kuwinda, na ujue kuwinda sio rahisi. Kama we uko hapa ni mwanaume, ushawahi jaribu kuwinda sungura na mbwa? Mnashika sungura, mbwa zingine zinakula. Mnaweza gongwa na miti na kuinuka umedungwa na mimba, lakini hakuna kitu ulicho nacho. Hivyo muda ambao ni mkubwa mno Esau aliutumia kuwinda. Mamake alisikia na akamuita Yakobo, akamwambia kuja, nenda katika kondoo za babako, shika kondoo mmoja. Nimesikia babako akisema ya kwamba anataka kubariki ndugu yako. Spirit of competition. Pale pale tu aliposhika mguu wa ndugu yake katika kuzaliwa, hapa anamuuzia chakula cha tumbo. Sasa mamake ameingilia, namwambia enda uchinje haraka na ulete nikusaidie kupika, kisha manyoa ya kondoo uweze kununua super glue ujipake kwenye mikono yako, alafu kwende na chakula mbele ya babako. Kafanya vile, akatengeneza chakula, kaenda mbele ya babake. Alipoenda babake akaguza, akasikia kwa kweli huyu ni Esau. Akaachilia baraka juu ya the mistaken identity. Lakini sababu ya nini? Macho yake yalikuwa yamepofuka na mamake alikuwa mhusika katika mambo haya. Kuna watu wako hapa, umekosa kufika katika destiny yako, si sababu uliendewa kwa wachawi. Kuna mtu katika familia yako ambaye anabishana na wewe kukiwa usiku, kukiwa mchana. Na ndiposa wazazi tunapolea watoto, hata kama uko na watoto wanne, usipendelee mtoto mmoja kuliko mwingine, maana hii ndio iliyoleta shida. Hebu sikia nikimalizia, maandiko inasema ya kwamba Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula cha chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo 31. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Unataka kazi kwenye ofisi la kwanza, lakini kwanza kabla nikupe kazi lazima nioje uroda. Usikubali kupatilisha agano mlioweka na Bwana sababu ya mwanadamu. Mara kwa mara nakwambia, mwanadamu atakuacha kwenye kaburi wakati ambapo mchanga itateremshwa na msalaba kuwekwa, mtaachana naye mahali pale, lakini Yesu aliyekufa msalabani atasimama mpaka wakati wa tarumbeta. Ukitaka kuamini, aliponenda kwa Lazaro akaambiwa kwamba amekwisha kufa na ananuka, yeye alikubali kusimama mpaka ndugu yake, mpaka dadake Lazaro wakamwambia Yesu, twakuomba tafadhali, huyu jamaa amekwisha nuka. Mungu anakupenda ukiwa na marashi, kama hauna, ukiwa umejipaka mafuta, kama umeparara. Yesu akasimama akasema, namfungue kaburi hili mahali mumeweka.
Amen.
Wakashika mapua, lakini Yesu akasema ya kwamba ninayempenda najua ya kwamba siwezi nikasikia harufu yake anayoinuka. Hivyo ndivyo Bwana anavyokupenda. Maandiko inasema ya kwamba kwanza unipe urithi wako wa kuzaliwa kwa kwanza. Ni mara ngapi umepata chance imekukondolea macho, lakini unawekewa vikwazo, unaambiwa ni lazima unipe hiki, ni lazima unitolee hiki, ni lazima unifanyie hivi. Nakwambia siku ya leo, nataka ukawa na ushirika mwema na Bwana ambaye hakuna kitu anakuitisha. There is no any demand. Bwana anahitaji moyo wako.
Amen. Hallelujah. Lord.
Na sababu alikuwa na njaa, alikuwa anazimia, alikuwa ametoka kwenye jangwa. Mpendwa, akakubali. Ni heri ningekufa na njaa yangu, ni heri ningezimia. Maana maandiko inasema ya kwamba vijana watazimia. Amen.
Amina.
Lakini wale wanamtarajia Bwana watapanda juu kama tai, na hakuna siku watakapozimia.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Natangaza siku ya leo, katika kuzimia kwako usikubali kuuza urithi wako.
Amina.
Usikubali kuuza wokovu wako. Andamana na Bwana aliyekuita na makusudi mema na wewe, aliyekuokoa na makusudi mema na wewe.